يا قاضي الحاجات، استجبوا دعانا بحق آدم صفي الله، وبحق نوح نبي الله، وبحق موسى كليم الله، وبحق عيسى روح الله، وبحق إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعالى لي وأتوني مسلمين، وبحق جبريل وميكائيل وإسرافيل وعزرائيل، وبحق عملة العرش الكرسي القربين والروحانيين والملائكة المقربين، وبحق سفرة البررة الكرام الكاتبين، وبحق توراة موسى وإنجيل عيسى وزبور داود وفرقان محمد رسول الله سيد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنك قلت في كتابك العزيز الحكيم: ادعوني أستجب لكم، والآن ندعوك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد. اللهم سهل لنا كل ما نريد ونجنا من كل ما نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الطف بنا ما جرت به المقادير. اللهم علمنا التأويل والتفصيل، حاجتنا إليك شيء كثير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.
Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Yanga, kaka yetu ndugu yetu Arafat, Bwana Ali Kamwe, msemaji wa timu yetu ya Yanga, mtendaji mkuu tunaye hapa Bwana Andrew, pamoja na viongozi wengine wa timu yetu ya Yanga. Tuna mengi na furaha kubwa kukukaribisheni katika madrasa yetu hii ya Swifat Kilimani. Labda tuwaambieni tu kwamba madrasa hii ina mambo mawili ya kipekee. Jambo la kwanza, madrasa hii inaunga mkono harakati za viongozi wetu wa nchi. Tunamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa upande wa nchi. Na kwa upande wa michezo, madrasa hii timu yetu ni timu ya Young Africans.
Takbir.
Katika madrasa hii hakuna Simba hapa. Narejea tena, katika madrasa hii hatuna Simba hapa. Wale walitao Simba wana act tu, lakini kiukweli ndani nafsi zao ni Young African. Kwa hivyo tuvumiliane, kwa sababu wale wengi
Yanga mwananchi.
ni Yanga.
Uongozi mzima wa madrasa ya Swifatun Nabawi ama umaarufu wa madrasa yetu hii kama inavyojulikana madrasa ya kwa Msolopa. Kwa si ambao tumekulia hapa Unguja mjini, umaarufu tunaijua kwa Msolopa. Unaweza ukasema unakwenda Swifatun Nabawi, watu wasitambue kwa haraka, lakini ukisema kwa Msolopa unafika bila ya shida yoyote. Uongozi mzima wa klabu ya Young Africans, leo tupo hapa na nimepata taarifa kwamba jambo hili la sasa la muda huu ni mwendelezo tu. Najua kwamba kumekuwa na dua, watu hawajalala toka jana, dua zikiendelea katika madrasa hii kwa ajili ya kuiombea nchi yetu amani, kwa ajili ya kuwaombea viongozi wetu afya na ulinzi, ili waweze kutufanyia mambo makubwa ambayo wamekuwa wakitufanyia nchini kwetu.
Sasa
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi jemedari wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini katika dua hiyo pia naambiwa tumeliweka pia jambo letu la kesho insha Allah, ili yale majina aliyoyataja shehe wangu pale katika mashairi yaweze kufanya mambo makubwa kesho.
amin.
Amin, amin. Lakini pia natambua kwamba kuanzia siku ya kesho ya tarehe 21 tutakuwa tuko katika kuadhimisha ile wiki ya Maulid katika madrasa yetu hii, na sisi tutaungana na nyinyi kuanzia kesho katika shughuli hizo mpaka wiki nzima itakapomaliza.
Inshallah.
Tutakuwa tunashirikiana nanyi pamoja kuhakikisha tuko nanyi bega kwa bega. Lakini kwa kipekee pia nimshukuru kakaangu Marzuku.
Maruzuku amekuwa karibu na mimi kwenye kunipa taarifa za madrasa yetu hii. Mara kwa mara tunapokutana amekuwa tukizungumza mambo mawili matatu, la pili linalofuata madrasa. Tuna jambo letu la madrasa. Naambia kaka, hilo la kwako la kwangu. Hili la kuanzia kesho pia nalo tushalizungumza mimi na yeye, na inshallah biidhnillah litakwenda vizuri. Lakini pia kama kawaida ya klabu yetu ya Young Africans, tunapokuwa katika siku adhimu na siku kama ya kesho ya kushiriki katika mchezo wetu, huwa na sisi tunakusanya chochote kitu kwa ajili ya kukabidhi katika vituo mbalimbali, lakini pia katika taasisi kama hizi, hasa madrasa ambazo pia zinakuwa zina vijana wadogo katika kuwakuza katika misingi ya malezi bora, lakini miongozo ya kidini na kufata maadili katika makuzi yao. Kwa hiyo leo hapa pia tutakuwa na jambo kidogo la kuwakabidhi, na pia naambua kwamba tuna baadhi ya wachezaji wetu wapo katika eneo hili wameshafika. Mashallah. Basi vijana hawa
Academy, hebu simameni academy. Simameni.
tunaamini
Naona hiyo. Wamekuja wachache mvua mvua hiyo.
Nao ni wachache
na
yanagonga.
mashallah vijana wengi, na bahati nzuri wanakuwa katika zama ambazo
Na wengi
Sahihi kabisa.
rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amewekeza nguvu kubwa sana katika kutengeneza miundombinu ya michezo. Nadhani ukiwa unashuka hapa utaona kuna mabati yametengenezwa hapa Maisara, ni viwanja vya mipira vile na michezo mingine ambavyo vinaandaliwa kwa ajili ya vijana hawa. Lakini katika jambo letu la leo hili pia tunashirikiana na wenzetu wa GSM Foundation ambao tumekuwa nao bega kwa bega katika kurejesha kwa jamii. Sisi kama taasisi ya Young Africans, wenzetu wa GSM Foundation wanakuwa wanaungana nasi kuhakikisha basi tunaungana na jamii katika kurejesha kutokana na yale mazuri. Hapa tunaweza tukaona jambo dogo, vijana wamekusanyika kusoma dua, lakini ni jambo kubwa. Kwa hiyo na sisi kama taasisi ya Young Africans na wenzetu wa GSM Foundation basi huwa tunaguswa na kurejesha, na msaada wetu ambao tutaukabidhi unatoka kwa GSM Foundation pamoja na klabu ya Yanga nao, ili uweze kuwagusa vijana hawa na madrasa yetu katika kuendeleza yale yaliyo mema. Kwa hiyo mtukubalie, na nasikia kakaangu umesema mmepokea, basi tunawashukuru sana.
Twende tukanywe supu sasa.
Supu day kesho tano zipo kama zile zile. Hizi zinamkuta CBE tu kesho mapema tu New Amaan Complex. Tupo na sisi Wazanzibari. Kakaangu naye kashiriki kwenye supu naye. Muulize, muulize kesho kuna ngapi? Tano kesho zipo.
Tunampiga mtu mkono kama tunavyompiga mnyama.
Hizi zinamkuta CBE tu kesho.
Tunakumbusha kilio, tunakumbusha kilio.
Na dua zetu hizi. Angalia vijana hao. Dua zetu ndio hizi.
Kwa kwenu.